Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka niende kukuelekezeni dua ama njia ya kutatua matatizo mbalimbali mengi. So, binadamu tuna tabia ya kujisahau, haswa tunapopata na mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tunapoona na mitihani tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi, na kwa kwake Mwenyezi Mungu, rajiuni. Rajiuni, sote kila kinachopumua rajiuni kitarejea kwa Allah. Na hata ukienda kuangalia baadhi ya sura, Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume fadhakiri inama anta mudhakir, alimwambia kwamba Muhammad, kumbusha watu, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla wa kafar fayu'adhibu adhab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna ilaina hisabahum. Hapa ikaja kurudia ile inna ilaina iyabahum, hakika hao waja wangu watarejea na kwangu watahesabiwa. Sasa unapopatwa na mitihani yoyote, mitihani ya kuondokewa na watoto, mitihani ya kuondokewa na mke, mitihani ya matatizo mbalimbali ya kufilisika, mitihani ya makesi, mitihani ya madeni, mitihani ya maradhi, unatakiwa kujua inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Wewe ni wa Allah na kwa Allah hurejehe, sio ukae tu urejee usubirie ufe. So sawa, kwa Allah kuna accountants na must to back, kuna kuhesabiwa na lazima urudi. So kwa wakati unataka urudi, unakwenda kuhesabiwa. Hiyo ni jambo la ulazima, unaenda kuhesabiwa nini? Kwa hiyo nataka niwaambie, wenye matatizo mazito, shida mbalimbali, majanga, tabu na matatizo kwenye maisha, dua mbili nitakuelekeza ama tatu, ukizitumia kwa ikhlasi, Allah atakufungulia majambo yako mbalimbali. So sawa, kwa mfano, kwa nimefundisha Surati Yasini, una mwenye kuisoma mara 41. Wanawachuoni anasema man qaraa surati Yasini 41 marra fil majlis wahida fayas'al Allahu fi hawajihi illa qadaiha min ayi shiddati. Mwenye kukaa chini akaweza kuisoma surati Yasini mara 41 kikao hiki kimoja kwa kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu haombe anachoomba katika huu ulimwengu ila Allah atampa. Sawa sawa, eh? Omba unachoomba. Ukiomba Allah akupe maisha mazuri atakugaia. Ukimwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe deni ataliondosha. Wengine wanataka sema bwana, mimi nataka niwe shekhe, nataka niwe maarufu, nataka niwe pesa, nataka niwe na elimu, nataka niwe na nini. Anayetoa hivyo vitu ni Allah. Ndio maana kuja katika Qur'an anasema ikra ikra wa rabbukal akram, soma, hakika Allah ni mkarimu. Mwenyezi Mungu ni mkarimu. So sawa, eh? Hata kufundisha elimu. Kwani unaamini ukikaa darasani ukaanza kuandika a e i o u, yule kinachomfanya mpaka aelewe ni nini? Ni ukarimu wa Allah. Sasa hata kufundishwa, hata kufundisha Mwenyezi Mungu anasema maalam yaalam, mwingine huyajui. Kwa hiyo surati Yasini ukaisoma hii 41 kwa nia yako. Sasa namna gani ya kusoma, naomba sasa unielewe vizuri. Ukihitaji kuisoma hii kwa nia yako 41 unaweza ukaigawanya. So sawa, labda unasoma hizi 11 unaweka nia yako, ama unasoma kila baada ya moja unaweka nia kwa Mwenyezi Mungu, haya na haya na haya na haya, nataka unitatulie hiki na hiki na hiki. Allah ni karimu, hata kutatulia tu. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini ni njia ya pili, kwenye mwenye uwezo wa kusoma Sura Al-Ikhlas mara 1001, 1001, 1001.
Ila sharti ya kusoma baada ya swala yako ya sunna, kumswalia Mtume, sawa, ile nani istighfari mara 100, la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100, ukaja labda Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallim mara 100, au Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alaihi wasallim, ukaisomea hata hiyo mara 100, ukaja ya Latif ya Latif 129. Allah hatakufungulia pale. Eka Fatiha, soma mara hii moja, Bismillahir Rahmanir Rahim, kul huwallahu ahad Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Weka nia, kisha kila baada ya 100 weka nia, mwache Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye kujibu. So sawa, una matatizo, una mazonge, una mabaraa, una maugonjwa, mitihani nyumbani haiishi, watoto hawaolewi, mambo kibao, watu hawapati kazi, hawapati kuolewa, hawapati hivi, hawapati vile. Allah mwenyewe, usiulize nani mchawi, wewe sasa ndiyo mchawi kwa sababu hujafanya. Na Mwenyezi Mungu anasema anapotaka kuadhibu umma, kwanza anakuletea nani? Akukumbushe. So sawa, eh? Mungu anani kwanza amwadhibu mtu mpaka amletee ujumbe. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu, usome hizi dua, usome kwa Mungu Mwenyezi Mungu. Uwezi basi jitahidi kwa saumu yako kwa siku 7, usome siku 7 mfululizo Bismillahirrahmanirrahim mara 786. Muombe Mwenyezi Mungu unalolitaka usiku amka, muombe ya Rabbi, mwanangu ameondoka, ya Rabbi wanangu wana matatizo, ya Rabbi wanangu wanataka kuolewa, ya Rabbi mimi na mitihani, ya Rabbi na miaka 5 nimemaliza sina kazi, ya Rabbi biashara zangu naona zinapungua, ya Rabbi na matatizo huku na kule, madeni, mifungo na mambo mengine. Allah kwa ukarimu wake hatakujibu tena. Ahadi ya Allah haiendi na ikhirafu, yani haitirafu. Hakuna Mwenyezi Mungu anaahidi kitu. Tumeahidiwa tutakufa, kila mmoja anakufa. So sawa, ni kusii sana kusubscribe, like, kushare pamoja na comment, lakini kukumbushana katika mambo ya kheri ni jambo la muhimu, kwa sababu wengine hapa atapoja na amefungika sasa hivi. Zamani alikuwa fundi, sasa hivi apate badili, apate vile, anaanza kuhangaika kwa washirikina huko, aanze kwa matatizo, amkosee Mwenyezi Mungu, akachinje sehemu zisizokuwa na maana. Mitihani tunaitafuta wenyewe mingine. Sasa tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, anuishe mitihani, atusaidie. Lakini ndugu zangu, niliwaambia kuna mzigo mpya wa vitabu sasa upo tayari. Vitabu hivi vipo sasa hivi 15. Vitabu vya Mwalimu Libuku sasa vipo 15. Ukiingia hata WhatsApp utasema namba Sheikh, naomba orodha, nitakuonyesha. Kwa wale ambao wanahitaji kujifundisha, basi vitabu hivi vina siri mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Vitabu kimoja 30,000, 15 ni hela nyingi sana, lakini ofa yake ni 300,000. Uende pale 300,000 mpaka Dar es Salaam ama kule Mombasa Jomvu, utakwenda kuvipata hivyo vitabu. Allah mwenyewe ndio mkarimu, Allah mwenyewe ndio mwenye kutaka vitu vyote. Lakini inshallah tunakwenda hivi karibuni tutakwenda kuzindua kitabu cha Funguo ya Albadri. Wewe ukihitaji kujua dua ya Albadri, wewe mwenye kutaka kuifahamu Albadri, basi nikwambie kaa mkao wa kula. Inshallah Allah akitujalia tutakwenda kufundisha, kwa sababu watu wengi wamekuwa na kinacho Albadri, wanaenda kwa shekhe, wanaenda kufundishwa tu, bwana dua hii kinga bwana mzuri, hataki kuroga basi hivyo. Mwingine sijui dua hii bwana akimroga, akimtu akikuibia anakuwa chizi. Nikwambie Albadri inafanya jambo lolote katika hii ulimwengu, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama mnavyonijua, simfichage mtu hapa. Mtu akikufanyia ubaya atakatika katika vipande mchana kweupe, mimi nakuandikia kama ilivyo, wewe na Mwenyezi Mungu wako. Summa tasaluna yaumaizin anin naim, kila mmoja atakwenda kuulizwa nilichokupa umekifanyaje? Allahu aalamu, Mwenyezi Mungu ndo mwenyewe. Allah anapenda sawa sawa kuiletea kaumu kulingana na mitihani yake. Sawa, sisi ni warisi wa mitume, mwenye kujua tu sawa sawa Qur'ani kidogo ni mlisi wa mtume, kwa sababu mtume ndo alikuwa anasema jamani, turudi katika kheri, sijui tukumbushane na mambo mengine. Kwa hiyo tusaidiane na jinsi gani ya kumuomba Mwenyezi Mungu na mambo kama hayo. Kwa vitabu ni vingi, elimu ni nyingi, lakini na hicho kitabu cha Funguo la Albadri inshallah ipo karibuni. Niwatakieni masomo mema na kujiunga na group la WhatsApp, lakini usisahau hapo kudomaza hiyo subscribe, uende pamoja. Unasoma, una ushauri na maoni na shida mbalimbali, mitihani, umekimbiwa, una hiki una kile, uzipo njia unaweza kufanya Albadri ndani ya siku 7 tu, huyo mume wako si mke wako si mjomba wako akaja mjengoni kwako. Asalamu alaykum.